Baada ya mashindano wote mna train pamoja, mnafua pamoja. Leo hii mimi ni mwenyekiti wa mabondia. Mada Maogo alikuwa mpinzani wangu mkubwa, lakini Mada Maogo nilimpambania, yeye ni makamu mwenyekiti.
Yes.
Kina Cheka, kina nani, wote tuna train pamoja. Yaani sisi ni ushindani wa kwenye ulingo. Mwenzako akikuzidi, kaa chini, tafakari, kanizidi vipi, jipange urudie. Kama unavyoona Simba na Yanga. Simba na Yanga sio maadui. Leo akicheza Simba akifungwa 5, maisha yanaendelea tu. Kesho Yanga naye atakuja atafungwa, atasadi kufunga 6. Yaani tunashindana kwenye mchezo, lakini sio maadui. Sio maadui, sisi sio maadui.
Yeah. Kwa hiyo uadui uondolewe na hiyo ipo pia kwamba mabondia wengi hawapendani.
Maadui hamna. Na uadui unasababisha wanashindwa kupata haki zao. Kwa mmoja akiona mwingine anadhulumiwa, huyo anachekelea tu, anakaa upande huo. Kwa hiyo ndio.
Babi, swali langu la kizushi kabla hujaondoka bana. Maana muda umeisha. Ili pambano unaliona la hawa jamaa wawili kule Morogoro kule Tanga. Unajua uko ndani bana, uko jikoni pale.
Bana, pambano litatokea lazima, lakini upande wangu ungeniuliza, sikupenda litokee mapema. Nilitamani waendelee kutengeneza maisha yao kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi maisha yao bado hayako stable. Kimazungumzo nje yanaonekana yako stable, lakini mimi kiuhalisia naamini hayako stable. Hayako stable kivipi? Hawajafika sehemu kusema kwamba leo Kiduku anaacha boxing au Hassan anaacha boxing, bado maisha yakaendelea vile vile. Kama unaona Mayweather pamoja na anacheza show, yaani kama kaacha bado maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa hawa wawili wako juu, wanaposhindana, atakayeshindwa manake karibu maisha yake.
Anaweza akashindwa jumla kabisa.
Yaani atakayepigwa na maana yeye ndo anaharibu maisha yake.
Anaharibu maisha yake. Mfano Kiduku leo saizi ni balozi wa Azam, sio?
Yuko kule Azam ya Force.
Akishindwa Azam watakuwa wanaona hatuna muhimu wa kuwa na mtu ambaye brand yake sio juu sana. Tuko na Hasani pia, Hasani ana brand zake pia.
Sana nyingi sana.
Akishindwa brand zake zinaharibika. Lakini je, unashindwa, kuharibika sio tatizo, kushinda ni sehemu ya mchezo. Lakini je, baada ya kushindwa, je, utaendelea kuishi maisha yako? Maisha yako yataendelea au utakuwa umeshaharibu na maisha yako? Kwa sasa kama utaharibu na maisha yako, kwa nini ushindane kwa kufanya kitu kwa kuriski? Lakini mwisho wa siku huwezi kuingia kwa sababu hii ni biashara, haya ni maisha. Mtu kapewa fungu zuri, kapewa hela nzuri, utamwambia acha hela nzuri usichukue.
Mfano ndio pambano ambalo linaweza kuwa heavyweight, pesa ndefu milioni 200, nimesikia hadi 300 inapanda hiyo.
Kwa sababu ni pesa ndefu. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa hiyo mimi nachoweza kushauri wahakikishe kwa hiyo wanachozungumza ndio wachezee. Kama watalipwa hela zao nzuri, watakuwa na mafaida. Kushinda unaweza kupigwa hata babani na mteja tu na kwa ni kitu cha kawaida. Lakini je, umeshindwa umepata nini? Yaani baada ya kushinda umepata nini? Hicho ndio jambo la msingi.
Sawa sawa.
Champion, binafsi mimi ni kupongeze
Ewa.
Nashukuru bana.
na kufahamu kitambo sana toka niko mdogo, unajua enzi zile huko German unafanya vitu vya hatari.
Ndio. Hatari.
Niko mdogo nilikuwa nakufuatilia na I respect unachokifanya na nilikuwa nakukubali sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani mara ya kwanza nimekutana na wewe kwenye gym yako pale unapopazungumzia 2020, nilikuja pale kumhoji nani huyu alipambana nani Dullah Mbabe alikuwa anajiandaa pambano lake la pili pale Uhuru kama unakumbuka, tulikuja pale tukazungumza.
Ndio. Ndio. Zimbabwe. Okay.
Kwa hiyo naamini wewe ni mtu ambaye unazungumza ukweli na umefanya mambo makubwa sana. Inawezekana hata mabondia ambao sasa hivi wapo hawajafikia jina lako ambalo umetengeneza kwenye nchi, kwa sababu enzi ambazo uko peak, wewe ni Japhet Kaseba champion, muda wote kwenye football tulikuwa tunazungumza mtu kama Juma Kaseja, ndio hizo level ambazo mlikuwa mnashindana. Kwa hiyo najua kila ambacho umekifanya kwenye ngumi za nchi hii, kwenye kickboxer na East Africa mpaka wewe leo hii hajapatikana mwingine kuwa kulisi viatu vyako.
Hatari. Ndio.
Ndio kitu ambacho nasikitika.
Na nimeenda kwa support mimi Kenya huko Uganda wote nimeenda kuwatoa mimi wale.
Hicho ndo ambacho nasikitika, lakini japo najivunia kwamba uchampioni wako bado unabakia kuwa pale pale licha ya kuwa ushatoka ndani ya ulingo.
Ndio.
Hongera sana.
Mimi nashukuru sana, lakini pia mimi siku zote huwaga siongei kinafiki. Nimekuwa katika maisha yangu na nawapongeza na support sana media. Yaani mimi niko Ulaya napigana, lakini habari zangu zilikuwa zinaendelea huku, kama mfano niko huku huku. Na walisupport. Sasa fikia kipindi kile hamna wadhamini, serikali haitambui nini, lakini bado tulikuwa tunasikika. Kwa nini? Kwa sababu media. Kusingekuwa na media, kusingekuwa na kickboxing, kusingekuwa na Kaseba sasa hizi.
Yeah, sure.
Hivi vyote vingekuwa ni story tu yani.
Yeah.
Sasa hata wenyewe wanaonekana sasa hivi wasingeonekana kwa sababu kusingekuwa na sababu ya kuwafanya waonekane. Unajua wanakuambia safari moja waanzisha nyingine.
Kabisa.
Kwa hiyo safari mlizozianzisha ndio zimeendelea kuwaendeleza wao wengine.
Yes.
Lakini kikubwa ni kama wanavyosema lazima ushukuru kwa kila jambo na usijisifu na mbio ila msifu anakukimbiza. Kwa hiyo tusijisifu sisi tuko hapa tulipo, ila waliosababisha tupo hapa tunatakiwa pia nao wasifiwe.
Bana, mimi nikushukuru sana kwanza kufika hapa Champion. Kiusema ukweli, kwanza nikupongeze kama ambavyo amesema Master Plan. Unajua kupata Mimi sikutegemea kama interview ingeenda hadi mwisho kwa sababu uliniambia pia una majukumu mengine na ndio maana nikatamani tuianze mapema, lakini tulikuwa tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwako, tumeyapata na nafurahi kuona namna ambavyo umekubali kufanya nasi interview hadi mwisho. Hiyo tu tunafurahi, lakini kingine watu wamepata elimu ya kutosha. Vijana wengi ambao wanawiwa na wao kuingia kwenye masumbwi leo hii wanaweza wakaingia kwa sababu wako sehemu sahihi. Upo pale kwenye chama, unawapokea watu, unatoa elimu na una exposure ya kutosha huko nje. Kwa hiyo utasaidia sana watu wengi. Kwanza tunakupongeza sana.
Mimi nashukuru sana, siweza kuangusha sababu nyinyi ndio msingi wangu. Bila nyinyi hamna Kaseba, sikwambie mtu. Hata nilikuwa napiga watu vipi hapo, hamna habari nani anajua. Napiga hapa nani anakujua Mbeya huko Morogoro hata kujua. Singejua mtu. Kwa media zimefanya kazi kubwa sana. Unajua hata kwenye amani na uhuru wa nchi bila media hamnaga hivyo vitu.
Kabisa. Muda wote bwana, kambini tunaweza tukaja tukapiga story, tukafanya lolote anytime. Asante sana.
Nashukuru sana.
Umeenjoy eh?
Sana hatari yani.
Hatari hatari.
Hatari.
Champion.
Hey.
Unamisi Kaseba ya bingwa wa dunia au sasa hivi unafurahia maisha yako?
Yaani mimi kusema kweli ninachofurahia.
Anataka interview huyu.
Mimi kusema kweli ninachofurahia, yaani okay, sina maisha ya juu, sina maisha ya chini, niko maisha ambayo naheshimika, naishi na kila mtu kwa amani, kwa upendo. Kwa hiyo nashukuru maisha haya ya uchama yamenipa sehemu fulani, yamenipa yaani siwezi kufa na njaa kabisa kusema kweli.
Hawezi kufa?
Mungu mwenyewe amue tu yani, lakini najua nikija hapa hawezi kuniacha hivi hata hela kula nikakosa. Kwa hiyo inasaidia.
Lakini Master, kama ulichelewa, si kama ulikuwa unasikiza interview, alisema kwamba yeye amefanya vyote lakini cha mwisho anataka awe mhubiri sasa.
Okay. Nimesikia,
Umesikia?
Yaani ni nafasi nikipata, unajua Mungu ndiye anasababisha, lakini nikipata na natamani yani watu wajue ni muhimu. Unajua watu wengi wanadhania Mungu mpaka uende si msikitini hivi, mpaka usali sana. Yaani Mungu akishakuwa ndani yako, unaweza kukuta mambo mengi unayofanya ni yale yanaenda tu, kwa sababu Mungu lengo lake sio tu mradi ulale tu msikitini au kanisani bwana. Yaani lengo mimi ninachoamini ni utende yale ambayo Mungu anataka.
Na imani.
Mambo mengine atenda tu vizuri.
Tukushukuru sana.
Kuna watu wanakaa msikitini, wanalala msikitini, usiku wanaruka na ungo. So, unajua
Asante sana. Bana, Bibi Godi wa Taliani Chanika anasema one of the best interview kwa mwaka huu hapa 2024. Anasema hakika Sibuka amefanya interview kubwa sana, lakini pia tunampongeza sana Kaseba, hakika amelipambania sana ile taifa, tutamsapoti kwa kila hali. Bibi Godi wa Taliani Chanika.
Shukrani sana.
Na wengine wengi tu hapa wanasema hakika leo huyu ameandika Kiingereza kingi mno. Kiingereza unajua kinachelewesha eh? Unaweza ukamaliza hapa saa nzima ongee Kiingereza, ukurasa mrefu sana. Lakini asante sana ndugu zangu kutokea Kirumba Mwanza pale nimekuona Francis, asante na wengine wengi. Baba Aiban wa Shaitown naye pia nimeona ujumbe wake. Kila la